Karibu Africamp Limited, tunakupa pesa kiganjani mwako ukiwa umetulia kabisa. Epuka ukosefu wa ajira. Karibu Africamp Limited, wababe ya kutengeneza na kufanya marekebisho na maboresho yote ya huduma za kimtandao. Huduma zetu ni kama kutengeneza YouTube channel za kisasa kabisa, YouTube zilizoungwa na mfumo wa malipo, YouTube ambazo hazijaungwa na mfumo wa malipo. Tunatengeneza blog za kisasa kwa ajili ya muziki, habari, michezo, siasa, afya pamoja na biashara. Tunatengeneza website daraja la kwanza kabisa kwa ajili ya muziki, michezo, biashara, siasa, afya pamoja na utamaduni. Tunatengeneza application pamoja na kukuwekea Play Store kwa ajili ya YouTube channel, page ya Facebook, blog pamoja na website. Tunatengeneza logo na matangazo kwa ajili ya muziki, biashara, michezo, siasa na kadhalika. Tunasimamia na kusambaza kazi za wasanii kwa njia ya kisasa kabisa, iwe ni audio au videos. Lakini pia unaweza ukatucheki kupitia namba ya simu 0655340840. Karibu sana.
Hapa ni maeneo ya Sombetini mkoani Arusha, nyumbani kwa kijana aliyekuwa amejipatia umaarufu katika mitandao ya kijamii kwa kuendesha pikipiki kwa mwendo kasi na kulaza kifua kwenye tenki la mafuta, huku akiweka miguu yake kwenye kiti cha nyuma na kutumia mkono kuweka na kutoa gia katika chombo hicho. Bwana Abdulrazaki Mnyao ambaye alifariki dunia baada ya kugongana na gari akiwa katika mashindano ya kuendesha usafiri huo maeneo ya barabara ya East Africa mkoani hapa.
Sababu kubwa ya Mnyau kupata ajali, kwanza alikuwa akitokea barabara ya East Africa kuelekea Kisongo katika roundabout ya kuelekea uwanja wa ndege. Sasa alikuwa amekaa juu ya pikipiki mithili ya samaki, yani miguu ikiwa imenyooka nyuma na mikono ikiwa mbele ya steering, akiwa ameshikilia steering na kichwa kikiwa kimelala katika steering. Sasa alipokutana na roli akashindwa kulikwepa kwa sababu ya staili aliyokuwa amekaa kwenye pikipiki. Kwa hiyo roli lilimpiga ubavuni, akaelekea kwenye Land Rover ambayo ilikuwa imebeba mbegu za mahindi, na Land Rover hile ndio aliingia katikati na ikawa imemburuza na yenyewe ikapata accident, ilipinduka na iliroll kama mara tatu.
Aliumia sehemu gani hasa ya mwili wake?
Marehemu Mnyau ameumia sana kwa sababu alipasuka kichwa, sehemu ya ubongo, na pia amekatika mkono lakini haukutoka, ila bega lilihama. Lakini mguu mmoja ambao ni mguu wa kulia ndio umekatika kabisa.
Walishiriki vijana wangapi pengine?
Mashindano haya walishiriki vijana 15.
15.
Ndio.
Kiasi cha fedha ambacho kwa kimewekwa kwa ajili ya mshindi pengine kama unafahamu?
Kiasi cha fedha kwa makadirio ilikuwa kwenye 300,000.
300,000.
300,000 na baadhi ya zawadi nyingine ndogo ndogo ambazo huwa zinaandaliwa na wale ambao wameyapendekeza mashindano haya.
Pengine mchezo kama huu umeshawahi kushuhudiwa siku za hivi karibuni na ulikuwaje?
Mchezo kama huu kwa kweli wamekuwa wakifanya na wakijishindia kiasi hicho, na wakati mwingine akifanya malengo yake, lakini kwa wakati huu kwake ikawa bahati mbaya, na tunasema ndivyo ilivyokuwa imekadiriwa. Lakini mara nyingi pia huenda sehemu hiyo na kufanya mazoezi yake na bila kutokea tatizo lolote, lakini kwa kuwa ilishapangwa na Mwenyezi Mungu, basi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mashindano yaliyopita ndiye alikuwa mshindi ama kwa taarifa zinavyoeleza, hebu tuambie.
Mashindano yaliyopita ndio alikuwa mshindi wa kwanza, na mshindi wa pili pia alikuwa kijana mwingine, lakini na hapo pia ndio alijizolea umaarufu zaidi.
Okay. Labda kitu gani hasa ambacho unaweza ukasema kwa vijana katika kushiriki michezo kama hii ya pikipiki?
Na mimi nadhani kwa vijana ambao nataka nizungumze, kwanza wawe makini sana wanapokuwa barabarani, lakini pia upande wa serikali wayatambue mashindano haya na barabara zile ambazo watazitumia kwa wakati ule basi zifungwe, yasipite magari mengine, yaelekezwe katika barabara nyingine, kwa sababu kubwa ya kupata accident kijana huyu ni kwamba barabara ile ilikuwa haijafungwa, kwamba kuna mashindano. Kwa hiyo roli hili lilikuwa limetokea Nairobi. Kwa hiyo lilikuwa limetokea Nairobi, lakini likawa linakuja barabara ya East Africa na ndio likawa limesababisha chanzo cha kusababisha ajali. Na ukweli roli hili halikusimama bali lilikimbia, na hii Land Rover ndio kwa sababu hakuweza kukimbia kwa sababu yenyewe ilishapinduka, kwa hiyo ikawa hakuna namna ya kuondoka sehemu ya tukio. Na kabla ya ajali jana saa 11 kama na nusu alizungumza na watu wengi sana Na hata wengine alijaribu kuwapa pesa wakaweka pikipiki zao mafuta ili wakashuhudie huo mchezo wa rali. Umati huu mnauona ni umati mkubwa sana. Unaweza ukadhani labda ni mtu ambaye mwenye cheo kikubwa serikalini, lakini ni kijana mdogo tu ambaye hata hajafikia umri wa miaka 25, lakini ni kijana ambaye amepata umaarufu katika kuendesha pikipiki.
Mmoja wa washiriki wa mchezo huo wa rali ametoa kauli yake kwa kuondokewa na mwenzao katika ajali hiyo.
Kwa majina naitwa Abdul Karim Mohamed, ni fundi pikipiki maeneo ya Ngusero. Huwa tunachezaga michezo ya Rally East Africa. Nadhani kwa jinsi ya anavyolala hivyo, jinsi ya kukata upepo.
Okay.
Ili upepo usikupige kifuani na pikipiki ikakosa mwendo. Ila unavolala hivi pikipiki inakuwa inazidisha mwendo.
Okay, hauoni kwamba ni hatari sana sasa?
Ya, ni hatari, ni hatari.
Sasa kama ni hatari, kwa nini unafanya hivyo?
Nadhani yani ni ile tu ni kutafuta tu hela, ni ile tu changamoto za kutafuta hela, ila sio michezo mizuri kwa kweli.
Huwa mkienda, kwa nini msitoe taarifa labda kwa jeshi la polisi waweze kuwapa usalama?
Kwa uendeshaji ule huwezi ruhusiwa.
Okay.
Kwa uendeshaji ule serikali haiwezi kukuruhusu. Unapocheza michezo hii yani ya pikipiki hivi, kama breki ya nyuma huwezi kutumia, ndo hatari ya kwanza hiyo. Lazima unatumia tu breki ya mbele, maana gia zenyewe unaweka na mkono.
Eh?
Unanyosha miguu kwenye siti, gia unaweka na mkono.
Okay, sasa kilichomkuta mwenzenu ni kitu gani?
Mwenzetu ni yani alikuwa amelala kama amelala juu ya pikipiki. Yani ilitokea gari akashindwa kuzuia, maana si breki ya nyuma hamna, akashindwa kuzuia, akagusa breki ya mbele lakini ikawa ishafika. Kwa vijana wenzangu mimi napenda tu kuwasihi michezo ile haifai tena. Haifai, ni ya kuacha yani.
Baba mzazi wa marehemu amezungumza kauli yake ya mwisho na marehemu ambaye ni mwanaye.
Bwana, mimi huwa nafanya safari, naendesha mabasi ya mkoani Tabora tu Moshi, Malaika basi. Juzi usiku nilivyokuja nilimkuta kona kijiweni kwao pale. Kaniambia, "Faza, vipi? Nikushushe nyumbani?" Nikamwambia, "Twende basi." Kashuka paka home. Akawa narudi, nikamwambia, "Hebu shika 10,000 kwanza. Utajicheki cheki huko." Nikamwambia, "Basi Faza, asante kwa hii. Kwa heri." Yani ndo maneno ya mwisho mimi kama vile nilikuwa naagana naye. Mimi nimesikia bwana walikuwa sijui kwenye mazoezi ya mashindano hivyo, ndivyo nilivyosikia sikia, ila bado sijapata story zaidi, maana nimeteremka saa 9 hii kukuta tayari na maiti imeshatolewa kuja kuzikwa. Ila kukimbiza pikipiki nini nishamuonya sana, na kazi hata ya pikipiki nilishamkataza. Kwa kweli mimi na wasihi tu watoto wasishiriki hiyo kazi, sio sahihi. Ni kuja kuwakosa kama nilivyomkosa huyo kwangu.
Kwa majina naitwa Argenis Zebedayo Lema, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sina hakika kama mashindano hayo yalikuwa na kibali, lakini michezo ni mizuri, isipokuwa wawe na tahadhari vijana, sababu mashindano kama hayo yanafanyika maeneo tofauti tofauti, lakini tahadhari na vijana sasa wajue kabisa mashindano wanafanya wakati gani na eneo gani ambalo kuna nafasi hawatakutana na jamu kama hizo ambazo zinaweza zikasababisha ajali na kuwapelekea umauti. Nafikiri serikali tuiangalie kwa macho mawili kwamba vijana mashindano wanayotaka kuyafanya yana tija, basi watafutie eneo ambalo litakuwa ni salama kwa ajili ya mashindano haya.